Kwa majina naitwa Steven Donald. Nashukuru Mungu, wanachama wenzangu, wananchi wenzangu wameniamini tena kwa sababu ya zile kazi zilizofanyika. Ambacho nataka niwaahidi, kama tulivyoshirikiana kwa miaka 5, ule ushirikiano utazidi maradufu. Tumefanya mambo mengi ambayo yalikuwa yameshindikana kwa miaka mingi. Kwa hiyo tunaamini tutaweza na tutasonga mbele. Vijana wa Chadema ni vijana wastaarabu, kwa sababu kimsingi sisi ndio tunaongoza jiji la Mbeya. Tukisema hivyo unajua tunasema mbunge, madiwani, lakini hata vijana wa CCM ni wachache kuliko vijana wa Chadema. Lakini vile vile siasa za safari zimekuwa siasa chafu chafu. Sisi kama vijana wa Chadema tunachosema kwamba kama CCM watakuwa staarabu, vijana wa Chadema watakuwa staarabu na watafanya siasa za kistaarabu. Lakini kama wenyewe watakuwa si wastaarabu, vijana wa Chadema mnawajua moto wake, jezi hazitavalika hata za CCM. Lakini hata watendaji nimesikia wanaendelea kufanya vikao kwamba watafanya zoezi kama waliofanya wenye vitu wa serikali za mitaa. Mimi nawahakikishia safari hii hatutakubali kifanyike kitu chochote cha dhuluma, na mtu yote anayepanga dhuluma, nimesema jana kwenye kikao changu cha uchaguzi kwamba huyu atakuwa ni mhalifu kama mhalifu mwingine, kwa sababu kama unanyang'anya uhalali wa mtu mwingine au unanyang'anya haki ya mtu mwingine, wewe ni mhalifu kama mhalifu mwingine. Lakini naongea na ndugu zangu wa polisi, sisi Chadema tunahitaji amani. Kwa wenyewe wasimamie kile ambacho kinatakiwa kisimamiwe. Sheria inasema nini, utaratibu unasema nini. Hatutakuwa tayari kama wataamua kupendelea upande wanaojiita chama dola. Sisi wenyewe tunajitaka Chadema ni chama tawala, hatuna tu polisi, na wanajua kwamba sisi tuko wengi kuliko wao. Kwa hiyo sisi tunachosema na ninachosema cha mwisho kabisa, wakianzisha mbwa itakuwa mbwai. Wakiamua tuishi kwa usalama kama tunavyoishi sasa hizi, tutaishi kwa usalama. Uchaguzi, matendo ya kiuchaguzi yanajulikana. Kampeni za kistaarabu, box linaamua nini, mshindi atangazwe. Vinginevyo nje ya hayo tunayosema itakuwa ni dhuluma. Lakini kama akifanya dhuluma, ina maana ni mhalifu kama mhalifu mwingine. Na vijana wangu wa Chadema sio kwamba wamekaa kwamba hawana nguvu, hatujawaamrisha tu. Hata UVCCM vijana wangu wa UVCCM na waangalia wanavyofanya fanya nini na nini na nini, lakini wanajua mtiti wetu. Wanajua tukianzisha wenyewe wanakimbiaga. Sasa si hatutaki tuwakimbize. Tunataka tufanye uchaguzi wa amani, wa kistaarabu, na Mbeya ni ya kwetu wote. Sisi sote tunabaki Mbeya. Kwa hiyo wenyewe wao wastaarabu na polisi wasimamie haki.